Haleluya, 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 haleluya.
Ah, mwanangu, kama unavyosikia hizo ndo vibration. Wewe unajua kuimba wewe au? Au ni mbabaishaji tu? Kuna watu wanajua kuimba na hivi ndio vipaji vyenyewe. Sawa. And tumeweza kusikia vibration hapo. Hiyo ndio umesema vibration ya?
Yes.
Okay. Kuna bemole, vibration, sijui nini nini umesema nyingine?
Dieze.
Dieze. Kwa hiyo dieze unafanyaje dieze, sijui dieze?
Dieze kama vile nataka toka mkii, lakini upo wenyewe.
Aha, like watu wanataka wapate kwa vitendo yani.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse.
Ah, isee umetisha. Sasa wale walimu wa kwaya wanavyosikia kwamba unaimba kitu kama hicho hivi, wale wasioelewa uimbaji kiukamilifu. Sawa. Uone kama vile watapata changamoto kusema mbona umeenda nje hapo?
Yaani hapo ambaye hajui muziki lazima ataelewa hapa nimetoka kwenye key.
Lakini Alex lazima aelewe kwamba hapo yuko sahihi.
Ndio.
Na hapo lazima aseme kwamba hapo unajua. Sawa. Ah, isee unatisha sana. And Kashindi, unakumbuka ile situation ya wewe, yani ile situation ya wewe mpaka uje watu waanze kuja kukuambia kwamba kweli unaweza, una kitu ndani yako. Ilikuwa vipi na mtu wa kwanza kukuambia hivyo, unakumbuka alikuwa ni nani?
Ilikuwa kipindi fulani tulikuwa kwenye mashindano.
Yes.
Kwanza nilikuwa sipata kwenye mpango wa kuingia kwenye mashindano, nilikuwa napita zangu naelekea kwa sister yangu.
Ndio.
Nikakuta pale uwanjani watu wanashindishana.
Uwanja wapi huo?
Uwanja pale DE.
Ndio.
Wanachagua watu ambao wataingia kwenye mashindano. Nikaangalia, nikasema ngoja ni test.
Ukatamani kutest mitambo.
Kaingia pale nikatesti, nikaimba wimbo fulani wa nani? Wa wokovu.
Ndio. Aha.
Nikaimba pale. Wale watu ambao watashindishana na mimi nikawemo.
Okay. Kwa hiyo ilikuja tu kabla ghafla bin vuli, hukutarajia kwamba unaweza ukafanya hicho kitu.
Yaani nilikuwa nafanya mazoezi lakini nilikuwa sijikiti kwenye mashindano.
Okay. Na ulivyoonyesha ile experience yako ya kwanza pale mpaka ukaingia kwenye ile list, licha ulikuwa huna huo mpango. Sawa. Comment za watu zilikujaje pale?
Watu wananiambia naweza.
Unaweza. Na mwisho wa mashindano ilikuwaje?
Mwisho mashindano nilitoka wa kwanza.
Okay.
Tulikuwa watu kama 40. Watu 40 nikatoka wa kwanza.
Ukatoka wa kwanza. Ni wimbo gani ambao uliimba wa kwanza kabisa kule uwanjani? Huu wimbo wa wokovu ulikuwa unasemaje?
Ikawa siku kubwa kwangu aliponiokoa Yesu, roho yangu msifu Mwokozi wangu siku zote. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu.
Babu natamani kuingia lakini sijui. All right. All right, all right. Ishi hapo, ishi hapo.
Sikukuu.
Utamu ni mwingi, utakuja kutufanya tupate kisukari. Utamu ni wa kutisha, ulitisha sana. Hapo lazima ungekuwa wa kwanza tu. Kwanza nahisi tu hapo ulikuwa wa kwanza. Sasa huo wimbo ambao ulikufanya ukachukua ule ubingwa ukawa mtu wa kwanza kwenye yale mashindano ulikuwa ni wimbo gani? Na maana final ilipitika wapi?
Final ndo umba final huo.
Oh, wewe ndo wa final. Okay, na ukatoka wa kwanza. Okay, hiyo mashindano yalikuwa yameandaliwa na kina nani?
Walikuwa wa kitengo cha Pwani All Nations.
Ah, Pwani. Kama nishawahi kuwasikia jamaa maarufu wa mbinguni.
Harufu za mbinguni.
Ah, jamaa nishawahi kuwasikia. Okay, kwa hapo ndo ikawa first time wewe kuingia kwenye mashindano na kuanza kuwa viral, watu kuanza kukujua, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay, na jina likaanza kwenda mtaani. Okay, sasa hivi una jina kubwa tuseme hivyo. Licha lijawa kubwa sana.
Sawa, kila ukipita watu wanajua ndio dada ambaye anaimba sana yule. Okay. Kitu hiyo hali hiyo ya watu kukutaji kwamba bana huyu anajua kuimba. Una feel vipi wewe kama wewe?
Siwezi kufeli.
Yaani unajihisi vipi yani wewe?
Aya, jisi vizuri sana.
Unajihisi vizuri sana. Okay. Unaona kama vile umaarufu unakuja kuja hivi.
Nakuja kuja kabisa.
Okay. Hivi labda mtu angependa kujua. Hadi mtu aambiwe kwamba huyu anajua kuimba. Sawa? Yaani hadi mtu aseme kwamba huyu anajua kuimba. Ni mtu ambaye anatakiwa awe na vigezo vipi vya uimbaji?
Uimbaji.
Yeah. Yaani ili ionekane kwamba unajua kuimba, unatakiwa uwe na vigezo gani?
Kwanza.
I think umesema kwamba umepitia kwenye mwalimu, kwa mwalimu mkubwa Alex. I think aliwaelewesha mambo mengi sana. Labda kwa hilo hapo.
Ni kweli.
Ilikuwa vipi hapo?
Mwimbaji kama mwimbaji mpaka mtu amgundue kama ni mwimbaji anaweza. Cha kwanza ukiwa unaimba jitahidi usiwe unatoka kwenye key.
Okay.
Kitu kibaya sana mwimbaji kutoka kwenye key.
Lakini nini labda kwenye uimbaji?
Key sauti vile note. Sio mfano naimba hivi. Unaweza. Kwa mfano nimegana una ni kitu kibaya sana.
Okay. Okay.
Yaani ukosa kwanza
Kwa natakiwa ubaki pale pale.
pale pale.
Okay.
Labda kupanda key kwenye mpangilio mlipanga kweli, mtapanda key mnaweza mkapanda. Unaweza.
Unapanda hapo eh.
Kama hivi.
Okay. Kwa cha kwanza utakiwa kutoka kwenye note ambayo umewekewa. Okay, kingine?
Na mwimbaji hatakiwi kupiga diezi ambayo ipo kwenye mpangilio.
Okay. Hiyo ni kwa ajili ya Okay.
Kama nilivyokuambia mwanzo, diezi ni mpangilio wa mwimbaji.
Ndio.
Pia ukiwa unaimba usipige diezi ambayo ipo kwenye mpangilio, maana itasikika vibaya kwenye masikio ya watu.
Okay. Kwa hivyo ndio vigezo ambavyo mtu anatakiwa au kuna vingine?
Na pia kuna vingine inatakiwa kama unaimba namna ya kusimama kwenye stage.
Okay, anatakiwa na confidence.
Unajiamini fulani.
Uwe na jamii nini? Okay, labda
Unaimba na hisia, uwepo.
hivyo vitu vyote wewe unavyo.
Vyote na.
Vyote unavyo.
Maana nikiimba nashawishi mtu.
Okay. Ni kitu gani ambacho, ni system gani ambayo unatumia ili kumshawishi mtu aelewe? Yaani mtu aje aponde muda wake akusikie. Unajua nini? Unaweza ukaimba lakini hadi mtu sasa akubali kama wimbo wa dakika 5, hakubali kuharibu dakika 5 za maisha yake, akusikilize wewe. Ni kitu gani ambacho unakitumia au ni system gani ambayo unaenda nayo hapo ili mtu ashawishike na kupoteza muda wake kwa ajili yako?
Cha kwanza naimbaga na hisia sana.
Okay.
Huwaga naimba na maanisha. Na uwepo.
Ndio. Okay. Kabla ya kwenda sehemu kufanya performance, sawa? Ni kitu gani ambacho uko unakifanya cha kwanza? Oi.
Cha kwanza huwaga namuomba Mungu anitangulie mbele.
Ndio. Right.
Pia Mungu anisamee kwa yote mabaya ambayo ninafanya nyuma.
Wewe ndio uko umetakatisika. Ile ukifika utishe.
Ili niko sawa nikiimba kila mtu akubali.
Alright. Hapo unaua sana, unatisha sana. Maybe kulingana na kazi yako ya muziki ulisema kwamba Mr. Alex ndo mtu ambaye alikufundisha.
Ndio.
Sawa? Kipindi unajifunza. Sawa, ni changamoto gani ambayo ulipitia hadi ikafika time ukatamani kukata tamaa kwenye uimbaji?
Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunaamkia mazoezini, tulikuwa tunaamka mida ya saa 10 kamili ya alfajiri.
Saa 10 ya alfajiri? Yes.
Unaamka, unaanza kujiandaa, unaenda. Kiasi kwamba tukishuka hapa RD unakutana na mambwa zinakukimbiza. Kiasi kwamba unakata tamaa, sema mimi sitafanya tena mazoezi.
Okay.
Unasema hivyo jioni tena, kisha asubuhi tena huyo unaenda tena.
Unaenda. Kwa hiyo inakupa moyo.
Unakuta tunakutana na vitu vibaya ambavyo vinaweza vikatuzuru, lakini kwa mshukuru Mungu. Mungu alikuwa anilinda sana.
Alikuwa kulinda sana.
Alikuwa anilinda.
Haikuwahi kutokea siku moja akutana na hizo kashikashi za vitu vibaya.
Ishawahi kutokea.
Lakini Mungu aliwasaidia kwa hiyo.
Mungu alitusaidia.
Okay. Na kipindi mnaamka saa 10 usiku, familia ilikuwa inaruhusu vipi wewe utoke nyumbani saa 10 usiku uende sehemu?
Maana mimi si wa kwanza kufanya mazoezi ya kuama pale kwenye familia yetu.
Ndio.
Dadangu ndio mwanzilishi. Kwa waliona sio ajabu sana mimi nikienda mazoezini.
Okay. Kwa hiyo waliruhusu automatically kwa sababu sister naye aliwahi kufanya hivyo. Okay. Labda kwenye uimbaji wako toka ulivyoanza kujifunza mpaka hapo ulipofikia, ni kitu gani ambacho umejiwekea kama vile malengo kwenye safari yako ya uimbaji?
Malengo.
Unataka ufike wapi au uwe kama nani?
Mimi naweza kaongea kwamba ambaye anahitaji kunisupport anisupport tu.
Ndio.
Pia Kabla ya yote nahitaji kwanza nisomee muziki.
Nataka kusoma muziki.
Yaani nielewe namna ya muziki. Pia ni yani nijifunze kupiga guitar vizuri.
Ndio.
Guitar acoustic.
Kwa unatakiwa upate watu ambao watakusimamia, watakufunza, watakuonesha kila kitu. Usome kwenye chuo au upate tu mwalimu kuja kukupa tuition nyumbani?
Nisomee chuo.
Kwa nini usomee chuo sio nyumbani?
Napenda hapo kuko watu wengi hivi.
Ah,
Pia wazo inanifanya niwe sawa.
Okay. Kwa mnakuwa mnafanya zile challenge shuleni eh? Hapo umetisha sana. Sasa kwa mazingira yetu haya, sawa. Unafanya kama hicho ambacho umekiweka kama malengo ni simple sana kuwezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Ushawahi kufuatilia labda baadhi nyimbo za au ushawahi kufuatilia baadhi ya vyuo ambavyo vinafundisha wanafunzi kuhusu muziki?
Wa Dar es Salaam kule waga nafundisha.
Wanafundisha. Ushawahi kufika da?
Hamna, sija kufika, nafuatiliaga tu kwa rafiki zangu.
Ila wanafuatilia. Okay. Kuna wanao wako huko mambele huko. Wanajua kama wewe.
Sijui maana sijawahi kuwasikia.
Na wao wanasomea muziki?
Nasikia kwa somea muziki.
Hakuna hata zile challenge nini unaziweka hata TikTok nini, maana siku hizi ulimwengu uko wazi. Sawa, dunia kama kijiji. Haujawahi kukutana na challenge zao nini ambazo wanazifanya kule?
Sijawahi kutana nazo.
Hujawahi kukutana nazo. Okay. Labda kulingana na uimbaji wako kuna baadhi ya wasanii ambao labda unawafuatiliaga nini au wako unapenda kuwa kama wao? Role model wako?
Nawapendaga sana.
Ni kama nani?
Kama nani Joel Lwaga, Paul Clement,
Okay.
Rehema Simfukwe, Bella Kombo na pia Marekani zaidi sana.
Rema.
Wa Tanzania siwafuatiliagi sana. Kuna vitu ambavyo nachukuaga, ila wa Marekani zaidi sana ndio watu ambao nafuatiliaga sana.
Wa Marekani. Tuseme wazungu.
Wazungu.
Wazungu. Ni watu gani ambao unawafuatiliaga sana kwa wazungu?
Porikikei.
Okay. Kuna jamaa ushawahi kuwasikia wanaitwa Pentatonix. Ushawahi kuwasikia?
Yes, nishawasikia.
Ni kitu gani ambacho ushawahi kujifunza kwa wale wa jamaa?
Zile kushindikizia zile sauti zao za kushindikizia zile.
Maana
Na zaidi sana wao wanaimbaga volumike sana ambayo iko ya uhakika, ambao Wasabato zaidi sana wanaimbaga.
ile kitu wake inakufeel kuwa kama wao. Ushawahi kutamani kuwa kama wao?
Natamani sana.
Okay, tupate break kidogo hapo, tupate muziki kidogo, tusikie wimbo hapo, eh? Twende kazi kidogo tupate wimbo nini?
Wimbo.
Watu wanatamani wasikie hizo vibe za muziki hizo.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale, atawale, atawale,
Atawale.
mwambie Yesu atawale, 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 mwambie Yesu atawale,
All right, all right.
atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Acha Yesu atawale kwenye maisha yetu mwanangu, eh? Kuna zile sound ukizisikia lazima mwenyewe tu usikie msisimko, mwili unakubali kwamba oya, hapa kuna kitu kinapikwa. Leo tuko na Kashindi, tunaendelea kupiga zile exclusive, zile story bado zinaendelea endelea. So unajua uimbaji una vitu vingi sana. Na labda tungetaka tujue mambo mengi sana kutoka kwake. Sawa? And Kashindi, maybe kwa watu ambao labda wangetaka kujifunza kupitia wewe, sawa? Wangetamani kufika hapo ulipo. Kwa nasema kwa kiwango cha kuimba, ni kitu gani ambacho labda wakizingatie ili wawe kama wewe au wafike kwa kiwango ambacho unacho?
Cha kwanza wawe na juhudi ya kufanya mazoezi.
Juhudi. All right.
Pia wawe na bidii ya kufuatilia nyimbo zile za kizungu, kwa mfano nyimbo za Paul Clement, Joel Lwaga.
Okay.
Yaani chaguo lake, kama anataka kuwa anatoa kizungu afuatilie wazungu. Kama anataka kuwa kama Watanzania afuatilie Watanzania. Kama anataka kuwa Wakongomani afuatilie Deborah Lukalu.
Anajua.
Anajua.
Okay. Maybe kwa umesema kwamba akitaka kuwa kama hawa anatakiwa afuatilie hawa, sawa. Labda wewe waga unataka kuwa kama wakina nani?
Nataka kuwa kama wazungu kule.
Kama wazungu. Okay.
Niimbe kama wao.
Labda ni kitu gani ambacho wao waga wanakushawishi sana?
Waga wanaimba na hisia sana.
Hisia. Okay.
Pia hawategi vitu vingi sana. Sana kabisa. Yaani sikiliza waga zinanyooka. Zinanyooka.
Okay.
Ajaziga labda sehemu za katikati. Kama vile Wanyarwanda nao wajitahidi sana Wanyarwanda.
Okay.
Wajitahidi sana.
Rwanda kuna jamaa huyu sijui kumsikia, sijui Israel nani ule. Sijui Israel nani ule ja.
Kama Daniel.
Kuna jamaa wengi sana wanaimba kule. Okay. Labda twende kwa ile hapa. Unataka kuwa kama wazungu. Kwa sababu wao wanaimba, wananyoka, wana vitu vingi kichwani. Maybe hakuna kitu kingine ambacho labda wanakushawishi
Si ule uwepo tu, ule uwepo, sikilizao, vulmike, zile hai, zile hai, zile mmemuko zile za kuweka kwenye sauti.
ule uwepo. Okay. Volimike. Okay. Hai. Hatujazungumzia swala la hai. Hai ndo nini sasa? Ukisema hai unajua sisi tunaelewa hai ni salamu.
Tofauti na salamu.
Okay, au hai ni kitu ambacho kiko up, yani ni kiko juu. Sasa hatuelewi sasa hai hiyo ipi ambayo unaizungumzia.
Hai ni sauti ambayo inatangulia kabla ya upepo.
Kama
Kabla ya sauti. Yaani hai ni sauti ambayo inatangulia kabla ya sauti.
yani ni kitu ambacho nakiweka kabla ya sauti kuimba.
Kwa mfano, haleluya.
Sasa hai ndo ipi hapo?
Haleluya. Ule mwemuko.
Ile hiyo ndo hai.
Inatangulia kwanza kisha sauti.
Sasa hicho kitu kina maana gani kwenye mziki labda?
Inasaidia mtu kutokustukia wimbo. Yaani usiimbe na pupa.
Okay. Alright. Kwa hicho kinatuliza ile emotion ya kuwa na ya kufikia wimbo. Right. Hiyo inatisha sana. Sasa mambo yote hayo ya mziki, maana nahisi ni mara chache sana watu kupata vitu kama na hiyo, madini kama na hayo. Sawa. Mchanganyiko wa vitu vyote hivyo. Sawa, ndo tunasema ndo kujua kuimba au ndo vipi labda?
Ndio hivyo, yaani ukichanganya, kwa mfano ushakuwa unatoa kizungu.
Ndio.
Hata hivyo ukiwa kwenye uimbaji wa kikwaya, ukichanganya vyovyote utaonekana wa bure.
Ndio.
Watu watakusikia tu wasema anaimba yeye.
Hai, hawaelewi. Okay.
Lakini kwa kwenye tua za kizungu, changa vibration, sauti ya pua hai, volmike, dieze, bemole, na sharp ukichanganya sasa hapo ndio inaleta kitu kizuri.
Okay. Okay. Hivi sauti ya pua na shapo ndio kitu gani? Hata tuelewe hapo.
Sharp si ni bemole.
Bemule ndo shapo. Sasa ile sauti ya pua inakaa vipi? Maana kuna unasikia wabongo watu tumeshakutana na nyingi sana hizo story zao. Eti mbona wasanii wenu bana pua hawajui kuimba? Yaani wao wanachukulia mtu ambaye mtu anayebana pua ni mtu ambaye hajui kuimba.
Wanazitumia vibaya. Hamna, sio hivyo. Sio hivyo. Labda mpaka waseme kwamba watu ambao wanabana pua hawajui kuimba, labda uoga anatumia vibaya.
Sasa hiyo ndio. Okay.
Haitoki kutumia kila sehemu kuletea sauti ya pua, no. Sio.
Na ni sehemu gani ambayo unatakiwa utumie sauti ya pua?
Sauti ambayo inatakiwa kuimbia kwenye pua ni M N O Y.
Kama sasa unazienda vipi labda hapo tufanye tupe kama mfano.
Unachagua wimbo. Unachagua wimbo.
Wimbo. Like yani watu wanataka waelewe.
Dusubize mibaraka ni wowe dutekereza twiruke twe kunanirwa ni wowe dutegereza Uwiteka we hembura umurimo wawe muritswe.
Alright. Bumba. Wanangu, kuna kuimba na kujua kuimba. Sasa kuna nyie wasanii wetu au waimbaji wetu ambao mnatuimbia tu. Tunawasikia, lakini hapa mwalimu wenu ni naye anawanyoosha. I think ukifuatilia siku siku vizuri utaweza kujifunza vitu vingi wa wewe ambaye unahitaji kuwa mwimbaji. Sawa? Maana nahisi anatuelewesha kila kitu, na mimi kama vile msanuaji naendelea kukusanua ndani kinagaubaga uweze kujua oya hiki nacho kinafanyaje, hiki nacho kinaenda vipi. Na mambo labda unaweza ukawa na cha kucomment, utaandika hapo chini tu hapo kile ambacho labda unaweza ukataka kujua kutoka kwa sister yetu Kashindi. Sawa? Tumalize na ile hapa dada yetu. Sawa? Kwa watu ambao wanakutizama, watu ambao labda wangetamani, labda wangekuwa na chochote cha kukupushi kwenye kazi yako ya uimbaji. Sawa. Ni kitu gani ambacho labda unakihitaji kutoka kwao ili kikupushi ili wewe uweze kufikia angalau kwa yale malengo ambayo wewe umejiwekea wewe kama wewe kwenye uimbaji wako?
Mimi nitahitaji tu yote ambaye anahitaji kunidhamini, naomba waungane.
Ungane.
Waungane wanisomeshe muziki.
Okay.
Hii niwe sawa.
Alright.
Na aweze kufika mbali zaidi. Okay. Labda tumalize na hili hapa. Oya, wanangu, nasi tumekaa muda mrefu sana na sisi wewe ushatuchoka choka hivi, lakini tutamaliza na battle. Okay? Hii ni Alobo Vibe TV, hashtag ni nene. Kuna mwanangu pale MTZA na 1 to 1 wamehusika sana kuliweka hili mpaka uliona kama unavyoliona hapa. Tuweze kumaliza na battle kali, sawa? Kwa hiyo ambao subscribe usikose kufinya hicho kitufe hapo chekundu hapo, ili wa kwanza kabisa vitu kama na hivyo. Sasa swali la kizushi au swali la mwisho kwa hili hapa. Tungetaka tujue upo kwenye ndoa, upo kwenye uchumba au mahusiano kawaida?
Nipo kwenye mahusiano kawaida.
Mahusiano kawaida. Kwa mjafikia hatua za uchumba.
Bado.
Jamaa kuwekea vikwazo kulingana na kazi yako, maana kidogo umeanza kuwa viral, unaonekana kwenye media nini?
Wala ni kwanza nafurahi sana mimi kuimba.
Okay.
Pia yeye ndio msimamizi wangu, huwaga ananiambia fanya hivi.
Kwa nini tuseme ni mtu ambaye anasupport hichi kitu ambacho unakifanya?
Ndio.
Alright. Sawa, tumeshukuru sana kwa hilo. Labda tumalize na battle. Sasa huu wimbo mimi nauomba. Sawa? Wimbo unaisha kusikia sehemu nyingi nyingi sana, unaitwa sijui nini. Unaitwaje ule sijui mwema, sijui rafiki mwema?
Nionapo amani kama
Rafiki mwema, sijui Yesu rafiki mwema, sijui rafiki mwema nini? Huo huo. Tumalize na hilo battle kwa kufunga hichi hapa.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanonesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza nikamwamini. Yeye aliyekuja kwangu. Oh, Yesu wanishangaza. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu mimi nampenda. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu mimi nampenda.
Bumba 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 bombastic mzee, leo ni vibe.
Tungerudilia.
Hii ni Alobo Vibe, tunaendelea kukuvaibisha na tumefika mwisho wa ile hapa. Maybe unaweza ukawa na cha kuongea au cha kusema. Nikwambie tu sister yetu anahitaji support kubwa, maana anataka afike mbali. Sawa? Anataka afike mbali zaidi hapa alipo. Wewe na mimi ndio ambao tutashika mkono ili aweze kuwa kama anavyotaka yeye. Kikubwa tu ni tumsupport sister yetu aweze kufika mbali. Hii ni Alobo Vibe TV, naendelea kukiwasha, atuboi atupoi, tupo active all time. Shut up.